Neema iwe nanyi na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa ili tumuingize kazini ndugu yetu Mchungaji Stanley Makasi Tabulu katika huduma ya kuwa msaidizi wa askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Dodoma kwa kufuata kanuni na sheria za dayosisi hii. Mpendwa Mchungaji Stanley Makasi Tabulu, kwa kuwa wajibu wako wa kuwahudumia watu kwa nafasi ulioitiwa unajengwa katika neno la Mungu, tunakusihi sasa utege sikio usikie mistari kutoka maandiko matakatifu kuhusu huduma ya uchungaji katika kanisa lake Mungu kama litakavyosomwa na watumishi wenzako ihusuyo kazi unayokabidhiwa mikononi mwako leo. Tafadhali waheshimiwa wasaidizi wa maaskofu, karibuni.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amin.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen.
Maana neema ya Mungu iokoaye wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Amen.
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kwa mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amen.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Amen.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Amen.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amen.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, Maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Amen.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Amen.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Amen.
Mpendwa Mchungaji Stanley Makasi Tabulu, umesikia maneno hayo ambayo watumishi wenzako wameyasoma, ikiwa ni pamoja na maonyo, faraja na hata kukutia nguvu. Mungu akusaidie kuyaishi hayo. Mpendwa Mchungaji Stanley Makasi Tabulu, ili tufahamishwe juu ya utayari na nia yako na nia ya roho yako ya kupokea wajibu huu mkubwa ulioitiwa na unaokabidhiwa leo, na kwa kuwa tayari kuutimiza kama ipasavyo wito wako, ninakuomba mbele ya Mungu na usharika huu kujibu maswali haya yafuatayo. Je, utakuwa tayari kutumika katika huduma ya kuwa msaidizi wa askofu wa dayosisi hii, na utakuwa mwaminifu kama ulivyoahidi ulipobarikiwa kuwa mchungaji na jinsi inavyompasa mhubiri wa Injili?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, utakuwa tayari kumshauri na kumsaidia askofu katika wajibu wake wote na kuhakikisha kuwa kazi ya kumtangaza Yesu Kristo na huduma kamili kwa watu wote inatimizwa?
Ndivyo nitakavyofanya Bwana akinisaidia kwa uwezo na neema ya Roho Mtakatifu wake.
Je, unaamini kuwa Biblia, yani Agano la Kale na Agano Jipya, ni msingi wa imani na maisha ya kanisa? Tena unakubali kuwa ungamo la Agustana lisilobadilika na katekisimu ndogo ya Dr. Martin Luther ni maelezo wazi ya neno la Mungu?
Ndiyo, ninayaamini na ninayakubali.
Nami kwa mamlaka ya Mungu wetu wa Utatu ninakukabidhi Biblia ambayo unaiapia kuwa msingi wa imani na maisha ya kanisa. Biblia hii ndio neno la kweli la Mungu, ni upanga wa roho na silaha vitani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Je, katika kutekeleza wajibu wako kwa nafasi utakayowekwa kuwa msaidizi wa askofu, utakuwa tayari kusimamia sheria, kanuni, taratibu na miongozo yote ambayo imewekwa kwa ajili ya kusimamia dayosisi hii ya Dodoma kama inavyoainishwa katika katiba hii?
Ndiyo, nitakuwa tayari, Mungu anisaidie.
Katibu Mkuu,
Nami kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Dodoma na kwa niaba ya mkutano mkuu wa 15 ninakukabidhi katiba ya dayosisi kwa ajili ya kusimamia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo imo katika katiba hii.
naomba tushirikiane kuvalisha.
Mchungaji Stanley Tabulu, vaa joho hili. Joho hili liwe kwako kumbukumbu na alama ya upana wa kazi ulioitiwa na Bwana kufanya katika kanisa lake. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Mungu wa upendo na rehema, tunakuomba umpe mtumishi wako huyu Mchungaji Stanley Makasi Tabulu Roho wako Mtakatifu ili amwezeshe katika wajibu huu wa kuwa msaidizi wa askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Dodoma, kukutumikia wewe na watu wako. Umsaidie kutimiza viapo alivyomkirimia, asimame imara katika imani, akidumu katika neno, ili kwa neema yako awezeshwe kushinda majaribu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa kupitia Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Dodoma, ninakuingiza kazini kuwa msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Dodoma kuanzia leo tarehe 7 mwezi Mei mwaka wa Bwana wa 2023, siku ya Bwana ya 4 baada ya Pasaka. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, Kantate Domino, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tekeleza wajibu wako wa kumheshimu Mungu na kuiheshimu mipaka ya wajibu kikatiba. Bwana akusaidie. Amen. Tuombe. Mungu wa upendo na rehema, tunakushukuru kwa mamlaka yako ambayo umetupatia kupitia mwana wako Yesu Kristo kutangaza neno lako ili nuru yako itupatie uzima wa milele. Katika utumishi huu tunakuomba umpe mtumishi wako huyu Mchungaji Stanley Makasi Tabulu Roho wako Mtakatifu ili amwezeshe katika wajibu huu wa msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Dodoma na dini wa kanisa kuu. Umsaidie kutumia vipawa ulivyomkirimia, asimame imara katika imani na kushinda majaribu. Umsaidie aliongoze kundi lako katika haki na kweli. Tunaomba haya katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Msaidizi wa maaskofu, tumuombee sala ya Bwana. Baba yetu, mapenzi yako yatimizwe kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enenda ukamtumikie Bwana wako kwa furaha, na uso wa Bwana uende pamoja nawe. Amen. Wapendwa washarika, mbele yenu ni Mchungaji Stanley Makasi Tabulu. Ninamtangaza kuwa ndiye msaidizi wa askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Dodoma. Naomba mumpokee na kumpa ushirikiano, kumshauri na kumwombea ili atimize vema wajibu wake wa msaidizi wa askofu katika dayosisi hii. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.